Yes, uko nasikiliza matangazo yetu kutoka Baraka1 TV, ikiwa ni majira ya saa 6 saa za Afrika Kati, ikiwa ni 7 majira ya Afrika Mashariki, na ndugu yako hapa the one and only town DJP Rajabu Akili Kabonga, baba la baba, mzee wa Ngwaso. Big up sana kwa ndugu jamaa na marafiki wote ambao mko nasikiliza Baraka1 TV kutoka maeneo ya Australia, Canada, USA, Europe, Central pamoja na East Africa. Ejide Kizenga Tembele, King Sele, Biondo Kilamba Mawe, Dieudonné Butoto, Simwe Baguma, Samuel kutoka Czech Republic, Ramake Afrika ya Kusini, Kizabe Ayeba, asante sana Mashaka Yamba da Asha da Feza da Letesha da Irene, wote hawa wakiwa kunasikiliza Baraka1 TV. Big up sana kwa wote. Taarifa ambazo tumezipata ni kwamba bwana Olivier Gasita alitoroshwa hile hile usiku wa 8 kuamkia 9. Ilikuwa ni majira ya saa 6 usiku hivi. Kwa hiyo tuseme kwamba alitoroshwa majira ya tarehe 9, yaani jana, baada ya maandamano makali ambayo raia waliweza kuonyesha hasira zao na kumaanisha kwamba hawamtaki. Sasa hapa kuna vitu ambavyo nitapenda kuvizungumza, na vitu hivi tunajaribu tu kufunguana akili. Sawa ndugu zangu, tunafunguana akili na tunafunguana macho pia, kwa sababu kuna watu, sisi binadamu tuko tofauti sana. Kuna wale wenye kuwa na uwezo wa kufikiria mara mbili na kuna wengine hawafikiriagi mara mbili. Unaelewa? Sasa kama uko na bahati ya kufikiria mara mbili, ni vyema yale mawazo yako unachangia na watu wengine, kwa sababu itawajenga. Unaelewa? Ili swala la Olivier Gasita hapa Uvira ilikuwa ni kizungumkuti kimoja ambacho watu walikuwa wanajiuliza what is going on? Eske kati ya sisi raia na yeye nani wa maana sana mbele ya Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo? Eske serikali iko na raisonner koma watasubiria batu bakufe ndo ikuye sasa iseme? Selon bilan yenye tuko nayo sasa hivi, watu ambao watakuwa wamekufa ni zaidi ya 10 kuelekea 12. Majeraha ni mengi, sawa? Majeraha ni mengi sana. Wengine hawako mahospitali. Hao ambao niko nazungumza ni wale ambao wameenda kwenye mahospitali. Sasa kuna wengine wako na ugulia majeraha majumbani kwao. Wengine pia wamevushwa Burundi kwenda kupata matibabu. Unaona? Sasa hii yote serikali yenye iko responsible haiwezi kusubiria mpaka haya mambo yatokee ndo watu waje watume delegation kwamba itakuja kuongea na wananchi, itakuja kusikiza wananchi. Unakuja kusikiliza nini? Mnakuja kusikiliza nini? Eske atuwatumia message, mtafanya mankete gani? U Gasita eske amumjui? Gasita haiko wa leo. Habari za Gasita ni za mrefu sana. Sawa? Ni za mrefu sana. Nitakupa nafasi umsikilize Semadari. Mwami Wembasi Semadari, mmoja kati ya wazalendo hapo Uvira ambao na wao pia wako wanaonesha ukakamavu mkubwa. Umsikie Olivier Gasita nani? Olivier Gasita wanamjua, tunamjua, alihusika mauaji ya Makobola, alikuwa komanda company, nafikiri hivyo vitu kama hivyo. Ashawahi kukorofishana na Masunzu mara kadha wa kadha, Masunzu akamfunga. Unaona? Donc ni mtu mmoja mwenye iko na akili moja hivi ya hovyo. Kitu moja mimi naweza nikakazia kwa wananchi ni nini? Kwa Wakongomani. Nawapa salamu pesere ya Lonja pale. Niko nakuja hii siku mbili wazee wangu, kwa hiyo naombeni mnipe njia bwana. Niko nakuja pale. Sasa mimi nataka niseme hapa ni nini? Unaona armée congolaise tuko tunavunduka. Yeyote mwenye alifanywaga insertion na mixage kutoka mu CNDP, sawa, kutoka mu RCD akaingia mu FARDC, ule mpaka kesho, mpaka anakufa biko na ideologie ile ile yabo moja tu, abata badirikaka, sawa, surtout bale Batusi habata badirikaka, hawata badirikaga, naongea Kiswahili kizuri, hawata badirikaga hata siku moja, kwa sababu Mawazo yao wao ni yale yale ya kusema kwamba one day tutatawala DRC. Unaona pale? Siku moja tutaitawala DRC. Ndio maana hawawezi kubadilika. Na katika majeshi wao wote uangalie tu prepare ya wasoda wenye biko banatrahir. Ni wenye balitoka mu CNDP, balitoka mu AFDL, balitoka mu RCD. Si tuko na basoda wenye balikuwa mu MLC ya Jean Pierre Bemba. Balikuwa si tuko na basoda wenye waliingia mu FARDC kutoka ku Mai Mai. Si waliingia? Est-ce que mtu asikie biko na trahir nchi? No. Mais matrahison zinatoka kubale Batusi, bandugu yetu Batusi, bo ni wanadamu wenzetu. Ni bandugu yetu, ni wanadamu wenzetu. Unaona? Bale ndio biko wanatrahir nchi mpaka kesho. Sasa nini kilitokea kwa Olivier Gasita? Olivier Gasita baada ya maandamano makali, jamaa akajificha. Baada ya kujificha kuna pia na nikishasa naambia mnataka nikufie hapa? Mnataka nikufie hapa? Mbona kama mnanitia hivi mu moto? Mu urgence wakamwambia toka pale. Bakatuma vikosi kutoka Burundi usiku. Unaona? Mtu wangu mmoja ambaye alikuwa barabarani usiku, sababu yuko pembeni ya barabara, akamwambia mzee, niliona kabisa magari zinaenda kule kuzona. Magari ya basoda ya Burundi. Bakampakia, bakambeba Burundi. Tunaamka asubuhi, bo mimi nilikuwa sijaona na uhakika, nikaenda na nilikuwa niko nazunguka kule kuzone, kule kwa basoda kupita pita pale kusikia sikia, nilikuwa sikia tu abimi kaka, abimi kaka. Baiko zoea na butu. Unaona? Bani basema hivi ba FARDC, baiko zoea na butu. Siku lelo akumi deja na kisasa. Donc bali mtoto hapa Uvira pu mpaka Bujumbura, ndege iko tayari pale kupakia ndege kisasa. Unaona? Huu ni ushindi wa wananchi. Ni ushindi mkubwa kwa raia ya Uvira. Kama alitoka kabisa. Sawa? Kama alitoka kutokana na taarifa ambazo tumezipata, kama alitoka, huu ni mshindi mkubwa kwa raia. Na kama akutoka, ushindi wetu utapatikana tujue tutaendelea kugoma, hakuna kazi, hakuna chochote, hakuna tax ya serikali, hakuna ambacho kitafanyika mpaka ataondoka. Sasa kama alitoka, ndio nazungumza hivi. Wananchi tuache distraction. Tuache madivision. Hatuna pigana na mtusi wa Kinyarwanda refugee hapa. Tuko na refugee Barundi biko hapa tunaishi nao. Barundi wanakuja biko banatujengea manyumba, kutufanyia makazi ni Barundi. Tunaishi nao mu bien dans les bons. Hapana shida. Sasa hii delegation yenye itakuya Kinshasa, batoto ya Uvira. Hapana kuwa bashenzi bashenzi kuwapiga pigia makofi, wewe ndo baba Fatshi Beto, no, asha tuia batoto yetu Felix. Hao watoto kama balikufa huko ndugu yetu ni damu ya Felix na Gasita wake. Sababu angelikuwa ni mtu responsable, hata tu kumtuma tu Gasita asingemtuma. Juu unajua unatuma huyu mtu wa design hii kule aende fanya nini? Resama tu hapa tulirudisha mabisi ya Batusi. Kisha tena unamtuma mwingine. Uone kama ilikuwa ni kitu kenye alifanya tu bonako. Kwa hiyo sawa anakuja hapa, hapana kujisumbua kuwapigia pigia makofi, kuwalalamikia. Bafike tuwasikilize, mtuambie mnakuwa na message gani, mseme tuwasikilize, tuko haraka, tuko na shughuli zetu siku kama wiki nzima tufanye kazi. Kwa hiyo tunawahi tufanye shughuli zetu. Tunawasikiliza na wanaenda wanarudi zao. Unaona? Sie ndo mabosi au tu wafanyakazi wa serikali, si ndo mabosi wao. Si ndo tunalipa franga zetu, tunatoa maimpo zetu. Kwa hiyo tusikue wa esclave wa wafanyakazi wa serikali, hapana. Tusikue watumwa wa baba député, baba DG, baba ministre, no, bale ni ba travailleurs wetu, si ndo ba patron yao. Lakini watu wanakuwa wanasaulika hii honorable, oh excellence, anaenda omba franga kwa excellence. Huko mshenzi, wewe ndo bosi wake. So jikamate nafasi ya boss. Ushaelewa? Na kitu kingine, Tuko tunaona comportement ya badéputé yetu, tunaiziona mzuri, tunaona comportement ya baministre yetu, tunaona comportement ya Felix. Dauphin yote mwenye Felix atatoa aseme mumchague huyu. Ewane bwana, ndugu zangu, mwelekeo wetu hauna maana sasa hivi. Ni kwetu kwetu tunaenda na Felix, sioni clair. Sawa, sioni clair. Kwa hiyo tuwe makini sana, tuache fanatisme, tuache clientelisme, tuache nepotisme, undugu, kushabikia shabikia hii, kufanya hivi, tuachane na hiyo. Sasa msikilize Semadari, umsikie Olivier Gasita. Who is Olivier Gasita, ni nani?
Alikuwa parmi ya watu walifanya mauaji Makobola. Gasita alikuwa parmi ya watu waliua wamama 12 wakiona wakiwazika wanaiona Kasika Mwenga.
Ndio.
Gasita ni mtu ameandikwa kwenye rapport mapping. Aende contacter rapport mapping, atakutanisha Olivier Gasita iko ndani mubatu benye baliuwaka.
Okay.
Rapport mapping ilimutia ndani. Gasita tumemupinga ni kwa sababu alikuwa chargé des opérations et chargé des renseignements wa 33e brigade Bukavu.
Ndio.
Hakupigana, hakufanya chochote, alikimbia kabla risasi kupigwa.
Ndio.
Na ndio tukajiuliza sasa, sisi kama wazalendo kwenye ligne de front, ni quelle expérience militaire yenye ambayo gouvernement au chef d'état major au ministre wa défense ambayo wameona expérience gani ambayo General Gasita iko nayo hata wamtumane Uvira. Nimemshukuru coordinateur wa Machozi ya Raia amesema wazi. Unanielewa bwana journalist?
Niko nakufuata.
Ni kusema ya kwamba sisi hatukumupinga General Gasita kwa sababu ya morphologie yake, kwa sababu ya kabila yake, lakini ni kwa sababu rapport mapping ametajwa ndani. Namna gani mtu ambaye anatakiwa kujibu lahe kwa makosa ya mauaji aliyofanya hapa Uvira, kwa nini tena watumie ndani? Mtu ambaye amelibérer chef lieu de la province, kwa nini watumie ndani? Hiyo ndiyo imesababisha sisi wazalendo tukatae kwamba hatuwezi kuendelea kukubali hii ujangili ambayo inafanyika kwenye tume la uongozi wa kijeshi huko Kinshasa.
Okay.
Ni lazima tukasema arudishwe mahali alikotoka ili Uvira isikuye kuanguka kama jinsi Bukavu imeanguka.
Ndio.
Ni kwa sababu gani, bwana journaliste?
Ndio.
Le général Yav est arrêté, anafungwa. Kwa nini yeye Général Yav anafungwa? Mtu mwenye alikuwa chargé na renseignement, mtu mwenye alikuwa chargé na opération hakufungwa, wakiwa tuletea naye hapa. Sasa wakati alikuwa hapa, nini imefanyika?
Ndio.
Mtu ambaye ana damu ya watu, mtu ambaye ana laana, laana huwa inamfuata, kwa sababu ile ya laana yake, ona ameacha wa raia Uvira imekufa. Na asingesema ile ni kwa sababu bouche autorisée ya raia iko hapa, ataonyesha kwa machache namna gani mtu ambaye ana damu, damu zinaendaka zinamfuata.
Ndio. Okay. Ndio.
Ni kwa sababu angeelewa kwamba amepingwa na watu, Gasita mwenyewe angeondoka, kwa sababu la voix du peuple c'est la voix.
Naam, asante sana, asante sana. Nafikiri kwa haya ambayo tumeweza kuyasikiliza kutoka kwa Bwana Semadari kuhusiana na Olivier Gasita, ni mtu wa aina gani? Akukataliwa juu ni Mtusi, lakini tuelewe hiyo ni kwamba yeye ni Mtusi ni fact ya pili. Na mimi nilipenda sana kusema kwamba kwa nini mko mnabaita Banyamulenge? Banyamulenge ni sehemu ya Bafuliru. Tuambie mara ngapi? Sawa. Hii kubaita Banyamulenge ndio na ba politicien ya Mkongo, na ba president, na ba oh peuple ya Nyamulenge. Banyamulenge ni Bafuliru jamani, mbona mko nahusisha mlima ya Bafuliru? Hapa ni ba réfugiés rwandais. Jina yao ilikuwa fondé mu 1976 75. Hebu niambie, Mfuliru balikuwa fondé mu mwaka gani? Au Mubembe? Ushaelewa? Tuwaite tu hapa ni Banyarwanda, ba réfugiés rwandais. Unaweza ishi mwinchi yenye haiko yenu na uko réfugié, utaishi. Si mko naishi Marekani na mko réfugié kule. Na mnapewa green card, mnapewa citizenship, mnapewa nini? Baada ya kujaza vitambulisho na kukubalika kwamba kuonekana kwamba uko sahihi, unapewa na uraia. Unaona? Hii yote niko naona ni faiblesse tu ya serikali yetu. Mimi nasemaga hivi, hii na dossier ya Banyarwanda hawezi shida kugérer. Ni mu un mois tuna gérer bien. Mu un mois kabisa tuna identifier Banyarwanda ba muzuri, Batusi ya muzuri benye bataishi Mkongo na Batusi ba kutoka nje ya Kongo. Tabajua. Juu haiwezekani kwamba wewe useme uko Mtusi Mkongo, kisha tate yako mza babako kaburi yake iko Rwanda, mza mama yako swate kaburi yake iko Rwanda. Hebu tuambie hapa kuko lien gani? Babu yake mza babu yako kaburi yake iko Rwanda, kisha wewe ndio unasema kama uko Mkongomani. Tuambie hapa kuna ingiliana naye. Simple tu, tutabajua. Okay, uko nani Kongole? Okay, sasa vile ni Azarias Ruberwa. Azarias, kaburi ya tate yake ya babako iko wapi? Tuoneshe kaburi ya tate yake ya babako. Sasa Gisaro hapa, huyu nani Gisaro, minister Gisaro. Baba yake si wanamsikia hapo kuna nini kusepake? Babake ya Gisaro hapa pa Uvira. Sasa babu yake ya Gisaro tuambie iko wapi? Kaburi ya babu yako iko wapi? Ni simple sana kujua kwamba huyu ni Mnyarwanda alikuya, si wengine hatuna date ya kukuya Uvira, tuna date ya kuzaliwa. Tuishie tu pale.